Mwanzo 1:31 imeandikwa hivi: Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama, ni chema sana. Hili ripoti yake mwenyewe kwa kazi zake mwenyewe. Uumbaji ulikuwa wake mwenyewe, akaumba vitu vyote siku 5 6 kamalizia na mwanadamu. Ile nyingine akasema nipumzike sasa, ni cheki niangalie, nifanye tathmini, niangalie, nichunguze. Yeye ni Mungu muumbaji, haachi kuumba. Uumbaji wa kwanza lishamaliza manyota, mamiti, mabahari, wanyama, wa ndege, wanyangumi, amemaliza, yanazaana menyewe. Anayo kazi ya mwishoni. Tumekuwa kibaoni semina ya wachungaji, tumesikiliza mafunzo mazuri. Ajenda ya Mungu ni kushughulika na wanadamu. Na mimi niseme asubuhi, mpango wa Mungu wa uumbaji wake sasa anashughulika na kanisa, kuliumba kanisa, kulitengeneza kanisa, kuliweka sawa kanisa, kuliboresha kanisa, kulisimamisha kanisa. Ndio kazi pekee Mungu ako nayo. Usifikiri sisi tumekuja hapa asubuhi tumekaa hivi ni kama tunavyotaka sisi. Ni nia yake Mungu, juhudi ya Mungu, shughuli ya Mungu, aumbe, atengeneze, aweke sawa watu wa kanisa, na asimame aseme, lo, tazama nimekamilisha kazi. Na sisi waumini, hata kama tuna shida shida, sio kazi yetu kuyahubiri hayo mashida. Sisi watumishi ni kusimama imara na kusema ndio, e Bwana uliye mbinguni. Tukimpa tukufu namna hii na yeye anatupa vema, hakika ufalme wa Mungu unajengwa na unaimarishwa katika maisha yetu. Nirudie neno hili, shida za ulimwengu hazitakaa ziishe. Magonjwa duniani hayatakaa yaishe. Umenunua pikipiki yako mpya nzuri, unakimbia pukuru pukuru, umeanguka, umeumia mguu, hata umevunjika. Nakwambia hata pale kwenye wodi umefungiwa ile kitu kiupe, Mungu anasema hii hainifanyi mimi nisisikie nimefaulu kwenye kazi niliyoifanya. Hayo ni ya kiulimwengu na hayana budi kutokea. Bado Mungu ana maksi zake, ana mfumo wake wa kukuona wewe uko sawa na anakupa vema. Mitihani sio mahali pa kupatia sifuri. Mitihani sio mahali pa kuanguka wewe. Mitihani ni mahali wewe kupata vema. Ajenda ya Mungu, nia ya Mungu, anahitaji kuona kazi anazozifanya yeye, anazithibitisha, anazihakikisha ziko sawa, yako mema. Anasema vema, kazi hii niliyoifanya iko vizuri, akastarehe kwenye kazi hizo. Sijui kama Mungu aliwahi kustarehe kwenye maisha yako. Yaani anakuangalia sema, sawa mtumishi wangu, uko vizuri. Utaniuliza sasa, kama ni hivyo, mbona madhaifu yanaonekana mitaani hovyo wa Kristo bado? Usishughulike na hayo. Hayo hayako upande wetu. Hayo hayako upande wetu. Upande wetu ni huu. Yesu ametuokoa, ametusamehe, ametutakasa, ametupa maneno. Ndio maana tuna jengo kama hili, tuna mkutano kama huu, tuna ibada kama hii ya kuweka sawa. Ukikaa kwenye ibada hii unajiweka sawa. Wanapoimba waimbaji wanasema tuabudu, ni kweli unamwabudu Mungu kwenye roho yako, sema Mungu niko sawa. Na yeye anasema vema mtumishi wangu. Yaani mnawasiliana na Mungu uzuri huo. Yeye anaona wewe ni vema na wewe unamwambia Mungu wewe ndio mwenyewe. Unaabudu Mungu, unapata amani. Ndio maana imeandikwa akastarehe, yani akaridhika, akatosheleka, akaona hii ni sahihi. Wewe ni mali nzuri sana ya Mungu. Usijipandikize tu kwenye manyonge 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 manini manini. Wewe ni mali nzuri. Watu wa Mungu, kanisa la Mungu, vijana wa Mungu, watoto wa Mungu watabaki kupendezea Mungu, na Mungu atabaki kuangalia na kuambia kazi njema niliyoifanya kwa maisha yako. Mungu anamtambua kila mtu moja moja. Na mimi nataka nikwambie kwamba uko hivyo kwa sababu Mungu anakufanya hivyo. Ukae hivyo ulivyo, na usijivunie akili zako au mali zako. Hizo mali ni vipeperushi, lakini Mungu anakufanya hivyo.
Na mimi nikiangalia kanisa la Mungu hapa naona yote ni mazuri. Ndio, sina wasiwasi na hawa wazee, niseme wazee 20 wataenda mbinguni, 10 wataenda motoni. Hapa hakuna nauli ya kwenda motoni. Hapa kuna nauli ya kwenda mbinguni tu. Wote tumekaa sawa, vijana, watoto wetu wote tumekaa sawa. Utasema wamekaa sawa gani? Mwambie wamekaa sawa hivyo. Nenda ongea na shetani, mwambie uliongeaje na Ayubu, imekaaje? Utaambiwa majibu. Lakini mimi nakutangazia leo asubuhi, kazi zote Mungu akaziona akasema amefanya vema, amefanya vema, amefanya vema. Kaa kwa imani. Amefanya vema kwangu, amefanya vema kwako, amefanya vema. Kazi za Mungu ni ushindi, kazi za Mungu ni ya kutosheleza. Kaa na Mungu na uendelee na yeye. Amina.